Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika imani popote pale mlipo duniani, naam, Faidika na Mawaidha ndani ya Singida, kama ilivyo ada na kama ilivyo kawaida yetu kuwaonesha vijana ujuzi wao ili mpate kuona nanyi mhamasike, muwasomeshe watoto wenu. Naam, ndugu wangu, karibu, sema jina lako, unatokea wapi, kisha tupe kile ambacho umetuandalia.
Kwa majina naitwa Isa Salum Juma, natokea mkoa wa Singida. Nimekuja kuwahusia ndugu zangu Waislamu kuhusu jambo la mauti. Siku moja ilitokeaga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yauma yunfaku fi suri fatatuna afwaja, siku ambayo itapulizwa parapanda tutakuja makundi kwa makundi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fabaqa alaihi wassalatu wassalam, alilia Mtume rehma na amani zimshukie juu yake. Hatta bitalati thiyabuhu, mpaka zikaloana nguo zake. Min dumui ainaihi, kwa machozi ya damu machoni mwake. Faqala, akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, saaltani, umeniuliza mimi, an amrin adhimun, kutokana na jambo kubwa, takshuru ummati, utafufuliwa umati wangu, ala ithni ashara sunufa, juu ya makundi 12. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa analia, alikuwa analia, alikuwa anajiuliza machungu ya mauti ndo anauma kiasi hichi. Hivi nikijifikiria, je, umma wangu atausikiaje machungu ya mauti? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilia, alipokuwa akilia alikuwa akitolewa roho, alikuwa akisikia machungu mno. Na mtu jiulize, mimi ndugu zangu, mimi na wewe tutatolewa roho kiasi gani? Nimekuja kuwahusia ndugu zangu Waislamu, tufanye ibada, tumuombe Mwenyezi Mungu, tutoe zaka, tuswali. Wale wenye uwezo wa kwenda kuhiji Maka waende kuhiji. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa niaba ya mtazamaji, kijana katupa nasaha nzito sana. Mauti ni siri, na leo alhamdulillah ni fursa tuko nayo, basi tuitumie, kwa sababu kesho yetu ni siri kubwa kabisa. Hatuna garantii kwamba kesho tutafika. Na mwomba Allahu jalla jalalu kwa baraka zake na rehma zake atupe mwisho uliokuwa mwema kabisa, ili tuwe miongoni mwa wale ambao wamefaulu katika rehma zake. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na Mawaidha, elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.